Mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita, Dr. Doto Biteko amewataka viongozi kuhamasisha wananchi wa wilaya ya Bukombe kujitoa nguvu na mali zao katika miradi ya maendeleo huku wakiwa wanasubiri wadau na serikali kuleta fedha. Ametoa wito huo wakati akihutubia mkutano wa hadhara katika kijiji cha Kabagore, kata ya Busonzo wilayani hapa. Dr. Biteko akiwa katika mkutano huo ametoa fedha milioni 6 kwa ajili ya kununua vifaa vya ujenzi yakiwemo mabati pamoja na simenti ili kuwashika mkono wananchi katika ujenzi wa madarasa.
Sasa kuna vitu vidogo vidogo na sisi wakina baba tuchangie. Tutahitaji maji, tutahitaji mchanga, hatuhitaji kuajiri mtu wa kumsaidia kibarua au fundi, si ndio? Tujipange wenyewe, mwenyekiti wa kijiji jipange na watu wako, si ndio? Mimi mbunge wenu katika milioni 7 na laki nne ambayo vifaa vyote hivi vinahitajika, nitawaletea milioni 6. Ili milioni 6 hizi tukamilisha haya madarasa.
Kaimu mkuu wa shule ya msingi Kabagore Alois Mpemba ametoa shukrani kwa mbunge huyo kwa sababu hali hiyo itaondoa adha wanafunzi kukaa kwenye madarasa kwa kubanana, itawapelekea kujifunza katika mazingira mazuri pale vyumba vitakapokamilika. Amesema shule hiyo ina uhitaji wa madarasa 8 lakini yaliyopo ni madarasa 5, hivyo shule hiyo ina upungufu wa madarasa 2.
Kwa hiyo leo tumeshukuru ndugu Doto Biteko, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Madini, amekuja kutembelea shuleni kwetu hapa. Ametoa kiasi cha milioni 6 kwa ajili ya kuyamalizia madarasa yaliyopo nyuma yetu hapa.
Upande wake mwananchi Eunice Masanja amemshukuru mbunge huyo kwa kuwaunga mkono wananchi na kuahidi kuwa wataendelea kushirikiana kwa kujitoa nguvu zao kwa kusomba maji na kusogeza mawe. Hata hivyo wataendelea kuhamasishana ili wahakikishe wanajenga miradi hiyo.
Mimi ninatoa shukrani kubwa sana kwa kitu ambacho amejitolea mheshimiwa wetu ambaye ni waziri wa madini kwa niaba ya kuisaidia shule yetu ya Kabagore. Ndani ya hizo fedha ni shukrani kubwa sana ambaye mimi ni mkazi wa Kabagore na kijiji cha Kabagore, ninashukuru sana sana na Mungu ambariki.
Nikiripoti kutoka kata ya Busonzo wilayani Bukombe mkoani Geita, mimi Enesi Magashi wa Kahama Online TV.